NCCR ilikuwa na wasomi wengi, kina Masumbuko Lamwai Dokta na wengine wengi. Dokta Masumbuko Lamwai alikuwa mmoja wa waanzilishi wa NCCR Mageuzi.
Hapana. Mimi nakumbuka tulikuwa na watu tuliokuwa nao ambao hawalikuwa hawatoki hadharani. Mfano alikuwepo mtu mawakili marehemu Ndianabo, mawakili alikuweko, alikuwepo Maila, Advocate Maila, alikuweko advocate mzee nani, advocate walikuwa wengi sana. Lakini maadvocate wale nilikuwa nashangaa mimi, Malando anaanza kututuma, nenda kwa advocate fulani kachukue hela. Ukifika pale ukakaa foleni, kwenye foleni ukapewa mzigo labda 20,000 30,000 kama una shida zako. Sasa kuna maadvocate walitusaidia underground wengi sana walikuwepo, lakini hawakuwa hadharani. Mwaka 90 na nakumbuka kama sio na 4 na 3 Masumbuko alijiunga na NCCR Mageuzi.
Okay.
Baada akatua akampokea mzee mmoja aliitwa Hashim Madongo. Hashim Madongo ndio alikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Badala ya Hashim Madongo kuingia Lamwai, akawa mwenyekiti Lamwai, Madongo akapumzika pembeni.
Okay, Lamwai ambaye baadaye pia alikuwa mkurugenzi wa sheria na katiba wa NCCR Mageuzi.
Ndio.
Okay. Na huyu Joseph Selasini ambaye anasema yeye ni miongoni mwa waanzilishi wa NCCR Mageuzi, alikuwepo kwenye kongamano la tarehe 11, 10 na 11 na 12 Juni 1990 Diamond Jubilee.
Kongamano la Diamond Jubilee lilikuwa na watu wengi. Unaelewa? Kuna wengine walikuja kama wasikilizaji. Sijui kama anza kuja, maana inaweza kuwa watu wengi wapo. Lakini mimi Joseph Selasini nimemjua mwaka 1994. Tena alikuwa anakuja, alikuwa na begi moja limeandikwa THB, Tanzania Bank House.
Tanzania House Bank.
Tanzania House Bank. Anakaa pembeni pale, kulikuwa kuna juice pale, juice ya miwa na sambusa wanauza kwa muhindi mmoja.
Wapi hapo?
Hapo Mchikichi, mtaa wa Mchikichi, Kariakoo.
Aha, hapo Kariakoo.
Kariakoo mtaa wa Mchikichi.
Ambapo alikuwa ni ofisi za kwanza za NCCR.
Ilikuwa ofisi za pili, ya kwanza ilianza Kidongo Chekundu, ikaja Mchikichi.
Za NCCR. Okay, okay.
Alikuwa anakuja pale,
Kadi alipewa kadi mwaka gani?
ile silikumbuki.
Lakini hakuwa miongoni mwa waanzilishi wa NCCR. Kwa maana ya waanzilishi wale member fund wa mwanzo.
Sasa hakuwa
Hakuwa. Unadhani uanzishwaji wa mfumo wa vyama vingi nchini umeleta matunda kwa taifa?
sana, umeleta matunda sana, tena hatua kubwa sana. Mfano mmoja nitakupa, uwanja wa Mnazi Mmoja serikali iliuza. Hakuna mtu anajua hiyo siri kubwa sana hiyo. Ule uwanja ambao leo serikali wanafanya sherehe pale, walimuuzia mwindi mmoja anaitwa Bagdadi. Sisi wana mageuzi, akatokea mtu mmoja simtaji kwa jina, waziri katika serikali ya CCM, akatutonya kama kiwanja kimeuzwa. Tukaenda pale tukangoa mabati yale, yani mabati kwamba hichi hakiuzwi, na mabati tukayangoa tukaenda kuyauza. Mnazi Mmoja ile. Leo wanakwenda kufanya sherehe pale, CCM wanaenda, serikali inaenda pale, lakini ule uwanja ulikuwa ujenga magorofa ya Bagdadi, mwindi mmoja hivi. Uwanja ulishageuzwa. Kwa hiyo mageuzi yalisaidia kunyang'anya ule uwanja, kurejesha serikalini.
Kurejesha serikali.
Na hicho kitu ambacho hakipo katika historia hii. Wanaona kama vijana leo wanakuwa wanaona kama ule uwanja huko una amani toka uhuru upo. Ule uwanja ulishauzwa tayari. Kwa hiyo katumia People's Power kwenda kuchukua kwenda kung'oa mabati na kusema huyu ajenge, akijenga hapa shughuli yake pevu. Isaidia hiyo. Kwa hiyo mageuzi yamesaidia mambo mengi. Mageuzi yamesaidia balance ya nchi kwenda vizuri baadhi ya mambo.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.